Fi safinati kharaqaha, si ndio? Walipoingia kwenye jahazi, tena jahazi lenyewe wamepewa bure, lifti tu, wamemjua Khidri, twendeni. Mashekhe wanapendaga hizo ofa. Sasa ajabu, wameingia kwenye jahazi, Khidri akaanza kulitoboa lile jahazi. Musa akashtuka, akharaktaha litughrika ahlaha, ndugu yangu, mbona unatoboa hili jahazi? Hujui kwamba hili halitembei barabarani, linatembea kwenye maji? Ukilitoboa umeruhusu maji kuingia, maji yakiingia kwenye jahazi watu watazama. Yule mwalimu akamwambia, nilikwambiaje we? Ukinifuata usiniulize chochote wala usiseme chochote. Ah, basi nisamehe. Sasa ninachokusudia cha pili hiji, sawa bwana, fantalaka hatta idha ataya, si ndio bwana? Hatta idha laqiya ghulaman fakatala, wakenda mpaka wakafika sehemu wakakuta watoto wanacheza kule. Kumuona tu Khidri alipomuona yule kijana akamchukua akamlaza chini na kumchinja. Sijui umeelewa vizuri? Akamchinja. Wakenda kijiji kingine wakakuta ukuta unataka kuanguka, asema tuujenge. Mimi nilikuwa nakusudia hapa kwa huyu mtoto. Alipomuona tu yule mtoto, alipomuona tu akawa na taarifa zake zote, hakuzungumza naye chochote, kwa sababu kwenye kuzungumza pengine tungesema labda kalimjibu vibaya kwa hasira akaamua kukachinja. Hakukuwa na mazungumzo yoyote. Alipokaona tu akakaua. Lakini alipokuja kumweleza baadaye Musa, baadaye alipokuja kumweleza, anamwambia huyu mtoto ni muovu, wazazi wake ni wema, akataka Mola wako awabadilishie kijana mzuri wale wazazi wake. Alijuaje hayo? Hiyo ndio ilmu alfirasa. Paji lako la uso, sawa bwana, hilo nalo hili paji langu hili, sawa bwana, ndilo wanasema lina ule uso unajieleza katika hisia nane, ile mihemko, sawa bwana. Manake hisia za huzuni zinaonekana usoni, sawa. Akinuna mtu unamtazama miguu, ndio unajua hili bwana limekasirika usoni. Kadhalika akiwa na furaha, ukiutazama uso unauona, unajua he, huyu leo bwana ushika la pilau ya wapi, lakini mbona una furaha furaha leo bwana, si ndivyo shekhe? Akiwa na hasira mtu, akiwa na furaha unaona usoni, si ndio bwana? Unaona usoni. Kwa hiyo uso huwa unadhihirisha vitu vinane katika mihemko, hisia nane zinaonekana usoni. Lakini pia hata undani wa tabia. Achilia macho kuwa dirisha la moyo. So unasema macho ni dirisha la moyo. Dirisha la moyo kwa maana kinachokuwepo moyoni kinaonekana. Siku ile tuliwaambia kule Upongoji kwamba watu wa aina mbili huwa hawana uwezo wa kukutazama usoni kwa kuficha kilichoko moyoni. Anayetaka kukwambia uongo na anayekuficha penzi, si ndivyo bwana? Ukiwa unamsemesha macho hayatazamani, hayatazamani, hayaonani. Kwa hiyo ukiuona tu uso wa mtu, kama unayo ilmu alfirasa, elimu hii ya utambuzi wa uso kujieleza, tabia ya mtu, mwizi anaonekana usoni, si ndivyo bwana? Mlevi anaonekana usoni. Ukipapaswa hivi uwanjani pale, kama unataka kuingia kwenye uwanjani au kwenye gari unataka kupanda, hapo ukasikia mtu anakugusa nyuma huku ulikoweka wallet, si ndio? Wallet si inakaaga nyuma. Ukigeuka ukamuona hivi mwanamke unashtuka. Unashtuka. Lakini ukikutana na uso unaona, unaihamisha na wallet yako, si ndivyo? Kwa hiyo uso unabeba hisia na tabia za watu. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anamalizia hapa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema hivi, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kufari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. Kwamba hao watu wa Muhammad alama zao unazijuaje? Anasema watu wa Muhammad alama zao utaziona kwenye vipaji vyao vya uso kutokana na athari ya kusali, sio sijida, sio sijida. Wengi unajuaga ni kale kasijida kakubwa kama kifuu cha nazi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.